Na mbele yangu ninaye afisa udahili wa chuo cha Padre Pio College of Health and Science.
Yeah.
Kwema lakini?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Afya?
Niko poa.
Nakuona mpaka jino la 32. Kwanza tuanzie hapa. Sifa la kuliona mpaka jino la 32 limeanzia wapi?
Kwanza najivunia kuwa hapa na pili niko na natamani sana kuona kwamba watu wanaelewa kwa nini niko hapa. Na umuhimu ni kwamba chuo chetu cha afya na sayansi shirikishi cha Padre Pio ni chuo chenye ubora sana, na kwa Kiswahili au kwa wataalamu wanasema ni kitivo cha elimu bora. Kwa hiyo kwa sababu ni kitivo cha elimu bora, nafurahi kuwa sehemu ya kitivo cha elimu bora. Najali sana mahusiano ya jamii na taasisi. Kwa hiyo ndio maana tunafanya na ndio maana tunaandaa matukio kama haya ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa jamii na jamii inaelewa pia tunatoa huduma gani hapa. Na tunawakaribisha hao, tumedhamiria kwamba tutawasajili bila gharama yoyote. Kwa hiyo tutahakikisha wanapokelewa vizuri na wanapata kile ambacho wanakihitaji. Tumejidhatiti katika mambo yote.
Kwanza kabisa tunaweka michezo kama hivi ambavyo leo mmeona, tumeweka bonanza ambayo inahusisha wanafunzi wa level mbalimbali wa PST pamoja na CMT, na hicho kinafanya wanafunzi kujuana, kufahamiana, wa kozi mbalimbali. Hicho ni kimojawapo ambacho tumekifanya kama chuo kuhakikisha kuna ushirikiano na mahusiano mazuri baina ya kozi moja na nyingine. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa anavutiwa kutokana na programs tunazozianzisha. Pia tuna sehemu mbalimbali ambazo tunaenda kwa ajili ya kucheza michezo, namaanisha kushiriki michezo na vyuo vingine, kitu ambacho ni entertainment nzuri kwa wanafunzi wa kike pamoja na wa kiume. Kwanza kabisa napenda niwakaribishe kwa mara ya kwanza, niwakaribishe chuo chetu.
Nashukuru sana. Lengo la bonanza hili kwanza kujenga ushirikiano kati ya wanafunzi. Chuo chetu maana kina kozi tatu. Tuna kozi ya ustawi wa jamii, kozi ya utabibu na kozi ya ufamasia. Sasa yes. Kwa hiyo lengo la bonanza kama hivi linaleta wanafunzi pamoja, na mara nyingi huwa yanafanyika baada ya mazoezi ya mitihani. Lengo kuhakikisha wanafunzi wana socialize, ambao pia inakuwa ni part ya mazoezi kwao na ni nzuri kwa afya pia na kurefresh. Wana dedication kubwa katika kutoa maelekezo na mafunzo kwa vijana ambao tuko nao hapa.
Mjini Johnson, lakini maandalizi yalikuwa mazuri na tuliwaandaa watu wanafunzi na wajipanga vizuri, timu ziandaliwa, michezo mbalimbali ilipangwa fresh, wakimbiaji, wakimbiaji mayai, vuta kamba, stafu na wanafunzi zote ziliandaliwa katika muktadha wa hali yake, tukishirikisha serikali ya wanafunzi, yes, wa mawaziri wa michezo na kila idara ilikaa katika stadi bora kabisa, mambo yalikuwa fresh. Uwezo wa ubunifu wa kujiendeleza wewe mwenyewe katika kile ambacho umefundishwa, na ukiwa nje ya chuo utakuwa na uwezo wa ubunifu wa kujiendeleza, lakini pia unafundishwa katika namna ya namna ambayo hata wewe unaweza ukaa na ukagundua vitu vingine vipya kabisa katika vile ambavyo umefundishwa. Kwa hiyo walimu wanafuatilia kwa makini taaluma ya wanafunzi, uwezo wao, maadili wanafuatilia, lakini pia wanafuatilia na nidhamu pia wanafunzi. Kwa hiyo mtu ambaye yuko nyumbani
Swala hili maana ni jambo ambalo tulikuwa tumelitegemea na kulisudia kwa muda mrefu sana. Tumejipanga vizuri na game ya kwanza imeisha, ambapo ilikuwa ni kati ya wafamasia na madaktari, na mafamasia wameweza kushinda kwa ushindi wa mabao 1-0. Kwanza kabisa vijana wameweza kuonesha vipaji vyao, wameweza kuonesha kwamba wanajua sio kusoma tu darasani, ila hata uwanjani wako vizuri vijana. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Mambo Mzima?
Poa. Mzima kabisa.
Kinyonge kama umeshindwa.
Mna sio kinyonge, mashindano ya kula si unajua. Mazuri tu.
Mazuri.
Yes. Technique ni kuanza vile chap chap haraka haraka kwanza. Na kuingiza mdomoni, kiingie tumboni haraka haraka. Mna hasara hata kama nikishindwa nimekula nimeshiba sasa hivi. Kwa ni kitambi kabisa hiki tayari.
50-50.
Yes.
Wamekupa umekula?
Yes, nimekula nimeshiba. Nawaambia karibuni sana Padre Pio. Hiki ni chuo cha afya na sayansi shirikishi ambacho kinatoa kozi tatu. Mimi nasoma social work, kwa waje kwa wingi sana. Tuna michezo hapa na taaluma yetu ipo vizuri kabisa. Kwa hiyo karibuni sana vijana wenzangu. Yaani nawahakikishia ipo ya kutosha kabisa. Tena ni nzuri na utafaulu kabisa na kuhakikishia.
Mzima?
Mzima kabisa.
Afya?
Afya.
Bwana, umepiga soda mbili kweli, mtu ambie siri ya mafanikio yako wapi leo?
Siri ya mafanikio ni kujiandaa tu, mbinu za kumzuia mpinzani. Kama hivyo. Ndio nilikuwa nimekula. Ndio.
Ukashushia tena soda zingine mbili. Na maandazi mangapi?
Manne.
Manne. Dada unaenda eh?
Hamna. Kawaida tu.
Kawaida tu.
Kwangu mimi.
Kwa hiyo kawaida.
Si tunafurahi kwanza kwa uwepo wa hii bonanza. Tunajifunza vitu vingi. Cha kwanza michezo inajenga afya, inaleta urafiki. Hata kama kuna mtu ulikuwa umfahamu mtafahamiana kupitia michezo. Kama kaka niliyeshindana naye hapa, mimi nilikuwa simfahamu, tumejuana kwenye kula hapo. Padre Pio ni chuo bora. Kinatutolea maadili mazuri. Kwa hiyo nawakaribisha kwa wingi waje, wajionee, wajifunze vitu mbalimbali. Kama mimi ni mwanafunzi wa pharmacy, kwa hiyo tunafundishwa mbinu mbalimbali, kwa hiyo nawakaribisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.